Ambaye tunaenda kumsikiliza sasa hivi ni mwenyekiti jukwaa la watu wenye ulemavu taifa, anaitwa Bwana Ndonge Saidi Ndonge. Bwana Saidi Ndonge, karibu ili uweze kutoa maoni yako juu ya mjadala ambao tunaofanya kwa ajili ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Mjadala huu unasema ili nchi iendelee tunahitaji tuwe na mambo manne. Mambo hayo ni pamoja na ardhi, watu, siasa safi pamoja na uongozi bora. Nini maoni yako juu ya haya mambo manne na tumefikia mafanikio gani kupitia hayo mambo manne na tumefeli wapi na ni kitu gani tufanye kupitia jukwaa la watu wenye ulemavu taifa? Karibu.
Asante. Kama ulivyotangulia kunitambulisha, naitwa Ndonge Saidi Ndonge, ni mwenyekiti wa jukwaa la watu wenye ulemavu, chama cha AAFP, Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima. Mabadiliko ni lazima, lazima ieleweke hivyo. Mimi kwa maoni yangu inasema miaka 24 bila Mwalimu katika nchi ya Tanzania, lakini tunajadili hotuba ambayo hajaitoa miaka 24, aliitoa kitambo huko nyuma, ambayo inasema kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Hayo mambo manne ni ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Kwa bahati mbaya, mimi kwenye tafasiri yangu, wakati anaongea Mwalimu alikuwa haongei kama labda kaita vyombo vya habari anaongea peke yake, alikuwa anawaambia watu. Alikaa na jopo lake akawa anawaambia kwamba ili tuende sawa na tufanye maendeleo kwenye nchi hii, tunatakiwa hivi vitu vinne tuwe navyo. Sasa cha kwanza kwanza kilichobaki ni ardhi peke yake. Wakati anaongea maneno yale, kilichobakia sasa hivi wakati anazungumza mazungumzo yake ni ardhi peke yake. Yeye mwenyewe hayupo, au watu waliokuwa anawaambia pale lile jopo hawapo. Kwa hiyo hapo ndo tumeanzia kukwama. Tukijadili sasa hivi na tukijadili kipindi kile, tujiulize Mwalimu alikuwa anawaambia kina nani? Au waliokuwa wanaambiwa, waliokuwa wanabeba yale maono sasa hivi wapo? Na kama hawapo, waliacha vitu gani? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ardhi tunayo na Mwalimu kaondoka, lakini watu waliokuwa wanawaambia pale, yani lile jopo lake la uongozi, kwa sababu alikuwa anawahutubia watendaji kwamba ili tuende kwenye maendeleo na Watanzania tuwapelekee maendeleo tunahitaji hivi vitu. Kwa hiyo kimsingi kwamba ardhi ipo, Mwalimu hayupo. Tunahitaji watu. Je, sasa hivi kuna watu? Kwa sababu kwenye msingi wa maisha kuna watu na kuna binadamu. Watu wana utu. Yaani ukizungumzia mtu ana utu. Sio mtu tu kwa sababu kazaliwa na miguu miwili, macho mawili, anakula basi na nini anakuwa mtu. Wengine wapo tu ni binadamu ambao wanasema kwamba haki ni sawa, sijui haki za binadamu, lakini hakuna haki ya mtu. Yaani haki ya utu hamna. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tuwe tunajiangalia kwamba je, watu aliokuwa anazungumzia Mwalimu Nyerere hajazungumzia mambo ya binadamu, alizungumzia watu. Manake watu huwa wana utu, na huo utu ndo unawafanya kwamba mimi kiongozi natakiwa niwafanyie nini watu wangu, natakiwa nifanye utu gani kwenye huu uongozi wangu ili watu waende. Kwa hiyo sasa hivi wamebaki binadamu, kwa sababu binadamu sawa sawa yeye anaangalia ni haki zake. Nimesoma, nimekaa sana kwenye mabenchi, kwa hiyo sasa hivi nimefaulu, nimepata kazi, natakiwa niishi vizuri. Cha ajabu unaweza ukakiona, usihangaike hata ndugu yako utachoma mahindi ukampeleka chuo. Yaani akishapata kazi tu anajua wewe umefeli kwa sababu ya ujinga wako hujasoma. Yaani hao ndo watu ambao tumekuwa nao, ndo binadamu ambao tumekuwa nao. Kwa hiyo pale kwenye utu, kwenye watu tunakosa watu sahihi. Yaani watu wenye utu tunawakosa. Kwa hiyo tukienda sehemu ya pili, kwa sababu tumebaki na ardhi peke yake, na tunaenda katika watu ambao Mwalimu Nyerere alivyosema tunahitaji watu. Watu sasa hivi hatuna, tuna binadamu. Watu hatuna, tuna binadamu ambao huwezi kutofautisha huyu kiongozi, huwezi kutofautisha huyu anaongozwa. Yaani kila mtu anajipambania mwenyewe kimisingi ya kibinadamu. Hapo tumekuwa tumefeli.
Hapo tumekuwa tena sehemu ya kwanza kabisa baada ya kuwa na ardhi, lakini sehemu ambayo ya watu tumefeli. Lakini tunazungumzia tena, mwalimu kazungumzia siasa safi. Hapa kuna tafasiri ambayo watu hawakai na kutafasiri maana ya usafi ni nini. Yaani maana ya usafi kinyume chake ni kichafu. Vitu visafi huwa vinafanana. Yaani ukizungumzia swala la usafi, usafi huwa unafanana. Kama kufagia, kila sehemu pamefagiwa, ndio maana panasema sehemu hii ni safi. Kama nguo kufua, kila nguo imefuliwa. Kama kila mtu kuvaa suti, katika mkutano wetu kila mtu kapiga suti. Hawa watu ni wasafi kwa sababu kisafi huwa kinafanana. Sasa siasa za sasa hivi hazina usafi tena. Mmoja anakusanya watu kwenye magari ili aje kuiba kula na apeleka uwanja wa Taifa. Chama kingine kinakwenda za kiemu hata watu wakijai. Yule aloenda pale kwenye uwanja katumia magari ya serikali. Katumia magari ya serikali. Mfano mfupi, kuna ushindani gani ambao tutafanya? Wewe unagombea na mtu ambaye rais yuko madarakani na cheo chake kile hakifi, kwa sababu sheria inasema ili rais mwingine aje lazima aje kwa, yani ili rais yule rais wa kwanza atoke lazima rais mwingine aapishwe. Kwa hiyo tunaenda kwenye chaguzi labda 2025 tunaenda kugombea chama fulani kina rais, vyama vingine havina rais. Na umuondolee huo uhalali, kwa sababu ili aondoke kuwa rais lazima mwingine aapishwe. Kwa hiyo unakuja kuona hapo usawa hakuna. Yaani usawa upo lakini hakuna usawasawa. Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna usawa, usawa tu hautoshi. Ndio hiyo binadamu wote sawa, wanahitaji kula, wanahitaji siji kupumua, lakini je, tukienda kwenye usawasawa kweli wote tunakula? Kama inaonekana binadamu wote ni sawa, je, wewe ulipokaa leo hapo mwenyekiti wa mjadala, unajua wewe umekula, unajua Ndonge kala? Kwa hiyo wewe unaposema binadamu wote ni sawa, wanahitaji chakula, alafu kwenye kula unakula peke yako, hiyo utakuwa unatangaza amani huku umeficha mapanga. Kwa hiyo viongozi wetu hawana uhakika kwamba je, watu wote wako sawa sawa? Hizi siasa tunazozifanya je, ziko sawa? Wengine wanapewa ruzuku ya serikali wanaenda nayo kwenye siasa, na ndio wanaoitwa vyama vikubwa, kwa sababu wamekaa miaka 5 wamepewa kodi. Alafu unanambia mimi Ndonge nikaitafute ruzuku nikiwa na sifuri. Hakuna usawasawa, hakuna siasa safi, ni siasa za majitaka tu. Tunaleteana habari ya kwamba washapanga kwamba jimbo kama ili la Temeke la manispaa, ili ugombee ubunge unahitaji milioni 70. Matumizi yake mwisho milioni 70. Lakini leo mimi nitakuwa nagombea na mbunge ambaye anatoka kwenye madaraka kapewa milioni 240. Kuna 70 ngapi? Yaani ile hela ya mwisho anayopewa kuna 70 mara ngapi? Alafu mimi natoka na sifuri naenda kupambana naye. Hapo hakuna siasa safi, lazima kutakuwa na siasa za majitaka. Kwa hiyo swala la kwenye siasa hakujatafasiriwa vizuri. Japokuwa unaweza ukaona kwenye makaratasi tutasema kuna usafi, kuna nini, lakini sio kweli. Kwa hiyo maneno yale ya mwalimu watu walokuwepo wameshindwa kuyadadavua au kuyatafasiri kivitendo. Kwanza tunaenda kwenye siasa hii safi. Kwa nini mwalimu kasema tuwe na siasa safi? Kwa nini asiseme tu tuwe na siasa? Manake siasa safi ni za kufanana. Kama unaona wewe umeitisha watu uwanja wa Uhuru, basi hakikisha na chama kingine, we chama tawala na chama kingine ambacho sio tawala, kihakikisha unakipa nguvu ile ile ya kuitisha pale mkutano na watu wakajaa. Rasilimali unayoitumia wewe na wao watumie rasilimali hiyo. Na ndio maana wakati vinaanzishwa vyama vingi vilikuwa vinaruzuku vinapewa pale. Naona walifanya hivyo kwa sababu wakati mwalimu alikuwepo na ndo alikuwa anashuhudia hiyo siasa safi. Baada ya pale mwalimu kufa, wakaondoa kusema huyu mwalimu alikuwa anasema siasa safi tuwape hawa ruzuku ili tukashindane nao. Hapana, sasa hawa tuwanyime. Usafi ukaishia pale. Sasa hivi kuna siasa chafu. Tunakwenda kwenye swala la uongozi bora. Ndio ile ile tunasema tafasiri. Mwalimu hakusema kiongozi bora.
Alisema tunahitaji uongozi bora. Uongozi bora kwenye tafasiri rahisi ya Kiswahili kwamba uongozi, yani chama cha AFP kina uongozi, au tunasema chama cha AFP kuna kiongozi. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na kiongozi bora. Kila mtu ukienda kwenye mitandao wapi, rais tu ndo anaonekana bora. Kwa hiyo hatuna uongozi bora, tuna kiongozi bora. Walobaki wote kama aseme mwalimu sijimali ya ngata. Yaani siji tunaita siji kitu gani? Kwa sababu inafika kipindi hata mtu ambaye anamsaidia rais asemi uongozi wetu, asemi uongozi wa nchi, anasema Rais Dr. Samia, rais kafanya 1 2 3, maana yake ndio kiongozi bora peke yake. Walobaki wote ubora wao hauonekani. Na ndio maana hawasubutu kusema hata siku moja kwamba kwa nchi hii, kwa mujibu wa uongozi wetu sisi bora tumeamua kuchimba bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa uongozi wetu bora wa serikali hii ya awamu ya 5, uongozi wake umeamua kujenga reli. Uongozi huu bora umeamua kujenga barabara. Wasemi hivyo, wanamtaja kiongozi. Kwa hiyo tumetoka kwenye uongozi bora tumeingia kwenye kiongozi bora, hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo ili tuende, lazima tuwe na uongozi bora, tuondokane na kiongozi bora, tuwe na uongozi bora kama mwalimu alivyosema, alijumuisha kwamba uongozi bora kutoka kule serikali kuu mpaka huku kwenye serikali za mitaa, tuwe na uongozi bora. Leo tumepola madaraka ya wananchi, tumechukua serikali za mitaa, tumezipeleka TAMISEMI, kila kitu tumekuwa na rais mtendaji. Kwa hiyo ubora umebaki kwa mtu mmoja, yaani tumekuwa na kiongozi bora lakini hatuna uongozi bora. Sasa ili turudi kwenye misingi, tutafute ule uongozi bora. Mwalimu alisema tunahitaji uongozi bora. Uongozi bora maana yake nini? Kwa nini leo tunakuwa na kiongozi bora tunashindwa kuwa na uongozi bora? Tukienda hapo, tukifanya debate hiyo na tukajua kwamba mwalimu alikuwa anatamka vile kwa maana gani, tukanyumbulisha, tukadadavua, tukapata ukweli, tukapata majawabu, sio majibu, tupate majawabu kati ya kiongozi bora ambaye sasa hivi tunaye, kila mtu analizika hiyo, mama ni kiongozi bora, lakini nchi inahitaji uongozi bora, ni timu.
Sasa Mr.
Asante.
Donge, ili tuwe na kiongozi bora, ni nini kifanyike na huyo kiongozi bora tumpime kwa kutumia mizani gani? Sasa maana tunaposema kiongozi ni yule anayefanya kitu, lakini sisi tunachokizungumzia hapa ni uongozi bora, tupime kwa kutumia mizani gani?
Tunazungumzia uongozi bora. Ushanielewa eh? Uongozi bora. Nilikuwa nawapa watu faida. Lile neno lenye kiongozi, lile neno kiongozi lina tafasiri yake. Ukienda kwenye namba ile G, G maana yake nini? Gawa madaraka kwa watu unaowaongoza. Kila kiongozi anatakiwa awe na madaraka kamili ili tutengeneze uongozi. Sio unamteua mtu alafu unamwambia kwamba asiende kutumia juhudi yake, afate maelekezo yako. Zamani ilikuwa anateuliwa mkuu wa wilaya, anaambiwa akalete ubunifu wake wilaya ya Kibiti ambaye Ndonge anatoka, aangalie rasilimali inayomzunguka, alete maendeleo kwenye wilaya ile. Leo nchi nzima tuna matatizo yanayofanana kwa sababu tuna kiongozi mmoja ndiyo bora, anawaelekeza viongozi wote. Hakuna kiongozi anaotumia kipaji chake ama kipawa chake kwa ajili ya kuwaweka viongozi, kuleta maendeleo kwa viongozi, kwa watu anayewaongoza pale. Kwa hiyo leo Rufiji kuna bonde, Rufiji kuna bonde la Rufiji, wana matatizo ya maji sawa na Dodoma ambao hakuna bwawa. Kwa sababu gani? Kule Rufiji hakuna uongozi. Kuna mtu kawekwa kwa ajili ya kumwakilisha mtu juu. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo lolote bila ya maelekezo. Hii nchi ina rasilimali. Nchi hii kulikuwa kupaswi Mwanza kuwa na tatizo la maji wakati kuna ziwa. Kulikuwa haipaswi Rufiji kuwa na matatizo ya maji wakati kuna bwawa, kuna mto. Lakini kwa sababu Tumetoka kwenye uongozi, tumeingia kwenye kiongozi ambaye yeye ndo anafanya kila jambo, yeye ndo anaelekeza kila kitu, na tumetoka kwenye mifumo ya baba wa taifa ambao alisema tunahitaji uongozi. Yaani uongozi manake ni jumuiya, ni watu wengi. Tumebaki na kiongozi bora. Kwa hiyo kiongozi bora tunamuona anafanya, hakupingiki kwamba anafanya mambo, lakini itakuwa ngumu. Na ndio maana kila wakati anaweza kuwa anafanya changing. Kila wakati anafanya changing kwa sababu gani? Kwamba kabaki bora peke yake, waliobaki wote hawana ubora, waliobaki wote sio viongozi, waliobaki wote ni wafata. Ajiseme kuna mtu mmoja, dunia hii imetoka kwenye mambo ya ujuaji, sasa imebaki kwenye uchawa. Kwa hiyo inafika kipindi mtu akiwa chawa basi ataendelea kuwa kiongozi sehemu fulani. Kwa hiyo siku zote chawa, ili uwe na chawa muongozaji lazima uwe na damu. Kwa hiyo chawa kazi yake ni kunyonya damu ya yule ambaye amemganda.
Asante. Hayo ni mahojiano, ni maoni ya Mr. Donge ambaye ni mwakilishi wa watu wenye ulemavu taifa. Mr. Donge, tunashukuru sana. Pia tunashukuru wale wote ambao wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa na mwenyekiti taifa ambaye ndo aliweza kutufungulia mjadala huu. Vile vile tukawa na katibu mkuu taifa, pia naye aliweza kushiriki. Vile vile tukawa na Dr. Thomas, mwananchi wa kawaida kabisa. Dr. Thomas naye aliweza kushiriki, tunashukuru sana kwa maoni yako. Vile vile tumeweza kuzungumza na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Mama Nancy Mlikalia ambaye naye tuliweza kuzungumza naye kwa njia ya simu, naye ameweza kutoa maoni yake. Vile vile tulikuwa na mwenyekiti jukwaa la vijana, naye aliweza kuwakilisha vijana kutoa maoni yao. Tunawashukuru wote na tunawatakia majukumu mema. Tunawaambia hapa ndo kwanza mjadala umeanza. Kwa hiyo tunategemea mijadala hii itaendelea siku zinavyozidi kwenda kwa ajili ya hii kumbukizi ya miaka 24 ya Mwalimu Nyerere. Tunawatakia majukumu mema, vile vile muendelee kusubscribe YouTube yetu. Majukumu mema.